E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu ameweza kuposti hii ni video kupitia akaunti yake ya Snapchat. Zuchu bwana akiwa anaelekea anatoka Sumbawanga kuja Dar es Salaam kwenye hitima ya Dida, dua ya kumwombea mwanadada Dida, unaona bwana, ambako ni Wasafi. Tunafahamu wasanii walikuwa kule Songea kwa ajili ya Wasafi Festival. Diamond mwenyewe alikuwa Zimbabwe kwa ajili ya show yake. Kwa hivyo wamerudi kwa ajili ya kuja kuomba dua ya pamoja kwa ajili ya Dida. So hapa Zuchu kupitia akaunti yake ya Snapchat akiwa katika mwonekano fulani hivi wa huzuni kweli kweli, yupo anakwenda huko, anarudi Dar es Salaam kwa ajili ya dua. Na Zuchu bwana kupitia akaunti yake tu ya Instagram aliweza kusema, sisi sote marejeo yetu ni kwako wewe Allah, basi tunaomba utuchukue kipindi uko radhi nasi. Ya Rabi, mpe dada yetu kauli na umsamee mapungufu yake. Hakika sisi sote sio wakamilifu, ukamilifu ni wa kwako peke yako ya Rabi. Anasema dada yetu Allahumma gufirao wahamao, alafu akaweka pale mikono akiwa anaswali, lakini pia anasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni ujumbe ambao aliweza kuposti kupitia akaunti yake ya Instagram. Lakini pia kuanzia juzi kwenye msiba huo wa Dida toka ulipotokea, Zuchu amekuwa mara kwa mara akiposti kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story. Ukienda kule utakuta mara kwa mara anakuwa anaposti kuhusiana na jinsi ambavyo tunatakiwa tuishi maisha, jinsi ambavyo unatakiwa uishi kwa kuwasamehe wengine, kuwajali wengine, kuwapenda wengine, kuwafanyia yale yote ambayo unapenda hata wewe ufanyiwe na wengine, usamehe kama ambavyo wewe pia unapenda kusamehewa. Uishi na watu vizuri kama ambavyo wewe unapenda watu waishi vizuri na wewe. Usifanye mabaya kwa watu kama ambavyo wewe upendi ufanyiwe mabaya. Kwa hivyo tuishi kwa kuogopa kesho. Yaani kifo cha Dida kiukweli imekuwa ni funzo fulani hivi ambalo watu wengi sana design kama wameogopa na kuona kwamba kumbe bwana hapa duniani tunapita tu, maisha yetu haya ni ya mpito tu. Huyu akaja akasema watu, anasema kwamba hata yeye alikuwa na matumaini ya kuiona kesho kama tu sisi tuliobaki tumwombe Mungu tufe kifo chema. Kwamba maoni ya watu wanasema kwamba kesho ni ahadi tu, ahadi ambayo sote hatujui kama itatimia au la. Kesho yetu hatujui. Huyu akasema kwamba kila nafsi itaonja mauti, na bila shaka mtapewa ujira wenu kamili siku ya Kiyama, na atakayeepushwa na moto na akatiwa peponi, basi huyu amefuzu, na maisha duniani si kitu ila ni starehe ya udanganyifu. Huyu akaja akasema kesho yetu ina fumbo kubwa sana, tuzidishe upendo tukiwa hai, tupendane na tuthaminiane, kwani sisi sote ni wafu tuliokuwa hai. Huyu akaja akasema kwamba kiukweli nimeshtuka, lakini Mungu ni mwingi wa rehema, tuko nyuma yako dada yetu, rest in peace. Tuzidishe ibada na kumkumbuka Mungu, kifo ni mawaidha tosha. Da, kipindi kipaji kingine kimedondoka. Taarifa imeniuma sana hii. Kifo kipo, lakini tunaumia zaidi. Hatukupata taarifa hata kama unaumwa jamani. Yakaja akasema pia kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hakika sote duniani tutapita, tusijisahau sana, maana ipo siku haina jina, kila mmoja wetu atarejea kwa muumba wake. Cha kujiuliza ni kwamba utarejea ukiwa amekuridhia au amekukasirikia.
Yakasa kwamba poleni sana kwa msiba, Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Kwa sababu kwamba ina rai wa ina rara June, rest in peace Dida. Huyu akaja akasema poleni sana Wasafi FM kwa huu msiba. Huyu akaja akasema Mungu atupe mwisho mwema, tukumbuke kwamba kifo ni ibada. Huyu akaja akasema kwamba tumuombee kwa Mungu ailaze roho yake, tunamwombea kwa Mungu ailaze roho yake pema peponi. Huyu akaja akasema kwamba tutakukumbuka daima, Dida Shaibu, Dida Mashamsham. Huyu akaja akasema kwamba huyu hapa akaja akasema kwamba nasema kwamba leo nimeshtuka walai, jamani jamani, kwa sababu kwamba Mungu wangu, kwa sababu kwamba kama una shida na hera ya mtaji, ada, kodi ya nyumba, usikose kulipia huu mkeka wa leo. Okay. Kwa sababu kwamba ina rirai wa ina rirai rajiun, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa tabu. Ayubu 14 mstari wa kwanza na kuendelea. Poleni sana familia. Kwa sababu kwamba ina rirai wa ina rirai rajiun, ina rirai wa ina rirai rajiun. Rest in peace dada yetu da day one, na mimi nitapostiwa na wanangu. Huyu akaja akasema ina rirai wa ina rirai rajiun, poleni sana. Ina rirai, naombeni, naomba tumuombee Mungu yetu mwisho, kwamba tumuombee ndugu yetu mwisho mwema. Kwa sababu kwamba poleni sana Wasafi TV na Wasafi FM, apumzike kwa amani, apumzike kwa amani, tuishi kwa upendo tu, wakuu, hatuna letu. Sasa kwamba rest in peace Dida, ina rirai wa ina rirai, nimeogopa jamani, ni kama sitaweza kulala leo. Huyu akaja akasema uwi. Huyu akasema kwamba rest in peace, kumbe kweli jamani, ina rirai wa ina rirai rajiun. Maisha ya binadamu ni mafupi sana, tujitahidi kutenda mema na kuomba mwisho mwema.
Young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.